Janjaro kweli ni mnafiki, ni mwenyewe anajijua na huwa anamwambia kabisa, da wewe mwanangu katika wanafiki unaongoza. Na fresh ni mwenyewe anacheka cheka tu, maisha yanaendelea. Janjaro mara nyingi anaweza akakwambia kitu wanafanya hivi afu mwisho siku akakugeuka mbele za watu. Yaani, huyu jamaa mbona kama vile mnafiki, usikasema hivi, kanishauri kile, mbona akifanyia kazi afu ananigeuka. Mara nyingi kwa watu wengi huwa inakuwa hivyo. Ndio maana nikasema da, kwa unafiki huyu namba moja na sababu sija kukutana na mnafiki zaidi yake. Nilichokimaanisha ni kwamba vibenteni, mtu kwamba kwa vibenteni fulani anaongoza, nilichokimaanisha ni kwamba vibenteni ni maneno ya misimu ambayo anakuja na kupotea. Kibenteni mvulana ambaye yuko katika umri mdogo afu anatembea na mwanamke ambaye yupo katika umri mkubwa, na inawezekana kabisa yule mwanamke akawa na uwezo wa kumzaa. Na ukiangalia katika industry yetu, ukiangalia mtu mwenye wapenzi wengi ambao ni wadogo wadogo ni Wolper. Ndio maana nikaiweka vile. Ni kitendo cha kusafisha bana, hebu tu clear kama iko sawa nini, ni kurekebisha tu. Yeah.